Mara tatu mtawalia, mwaka 1993, mwaka 1994 na mwaka 1995, lakini pia inaingia kwenye kumbukumbu ya kuwa miongoni mwa timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi pia kwa kombe hili la Muungano, kwa maana mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka wa 2002, lakini mwaka 2001 pia walichukua ubingwa wa kombe hili. Timu ya KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar, wakiwa kama ni wenyeji wa mchezo huu, kwa maana wao wako nyumbani. Che Malone amecheza naye Kennedy Juma, Mohamed Hussein peleka mali juu juu kule, Clatous Chama na mali, jaribu kudash, jaribu kutafuta njia, lakini vijana wa timu ya KVZ hapana shaka wako makini kweli kweli. Umetolewa mpira nje na ni kona ya kwanza anafaidika nayo timu ya Simba. Dakika zikiwa ni za mapema kabisa, dakika zikiwa ni za asubuhi asubuhi tu, bado hata kujaanza kukucha. Kwenda kupiga kona ile pale Clatous Chota Chama, fundi wa mpira Mwamba Lusaka huyo Triple C. Imeanza kona fupi, Mohamed Hussein ingiza maji ndani kule, kwenda mpira nje. Kona. Kona. Inakwenda kupigwa kona ya pili. Ameshika mpira vizuri kabisa kwenye kona mark. Ingizwa wino ndani kule, gonga kichwa, imekataliwa vizuri kabisa. Bado mpira kona nao Simba. Mzamiru Yassin amekataa. Mohamed Hussein piga mpira mrefu, Israel Mwenda kwake Clatous. Hadi dakika hizi ambazo sasa tayari zimeshasogea na kukimbia kimbia, timu ya Simba wastani wao wa umiliki wa mpira umekuwa ni mkubwa, si shaka pia. Imewekwa pasi katika njia, mpira umekwenda juu. Ladack Juma Chasambi alipenyezewa pasi nzuri na Israel Mwenda wakati anataka kumwaga wino ndani ule pale, ukawa umekwenda shaka la bakala, ni goal kick. Wanafaidika nao mpira timu ya KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar. Arjif, kijana ambaye ametokea kisiwani Pemba, huyu alipita pia katika timu ya Mlandege Mula Mula. Wachezaji wa visiwani Zanzibar si wachezaji ambao wana profile kubwa, na kwa timu ya KVZ mchezaji pekee ambaye ana profile kubwa ni Abdul Aziz Makame Hassan Bui, chungu ya mpira. Suleiman ameweka mpira upande wa pili, amekewa Suleiman tena, Suleiman Mwalimu bado yuko nayo mali, hajaamua wapi aiweke Suleiman. Nice sana KVZ na mpira, jaribu kutishia tishia, mpira umekwenda nje na ni goal kick. Ndio tafsiri ya mwamuzi wa kati Amina Samuel Kiondo. Chunga Saidi Zito kwa mbali anamwambia Salum Idrisa Salum, umechelewa chelewa kwanza mpira bwana. Che Malone, nice control. Israel Ladack Chasambi, Ladak tena Clatous Chama na mali amepeza pasi imekataliwa ile pale, inakuwa ni kona. Kona ya tatu kwa Simba. Kona ya tatu kwa Simba. Simba wanakuja, si shaka wamekuwa na maamuzi ya haraka, kwa maana wajaribu kutengeneza nafasi ambazo zinawapa nafasi kulifika. Imewekwa ndani kule, Fred hey. Iliwekwa mali kwenye gamba ile. Nikumbusha wakati wangu. Haya, mlinda mlango mali alikwenda kuiopolea nje ile.
Kiswahili cha watu wa pwani wanakuambia kuiopolea, hawalikwenda kuinyaka nje. Fred ametenda madhambi, anaambiwa mpira wekwe chini. Ameanza mpira nyuma kabisa. Taratibu anajaribu kuzipiga hesabu timu ya KVZ, lakini mianya imezibwa kwelikweli na timu ya Simba. Yuko nayo mali Khalifa Hassan. Khalifa Hassan tena jaribu kutanguliza, amekataa. Che Malone Fondoh, Abdulaziz Makame Bui taratibu anaupaka rangi mpira ule. Idi Mgeni Mrisho penyeza pasi mbele kule kwake Salum Idrisa Salum, amekataa mpira. Israeli Mwenda, mpira kurushwa. Salum Suleiman, Suleiman na mali Mekwa tena Salum, mwaga maji ndani kule, lakini anaambiwa tayari ulishaotea, ulishajenga kibanda asubuhi kabisa. Wakati kombe hili linaanzishwa miaka ile ya 80, lengo la kombe lilikuwa ni kuona kwamba tunatoa timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya kimataifa, kombe la CAF au kombe la ushindi kwa wakati huo, na kombe la klabu bingwa, kwa maana Zanzibar haikuwa ikitoa washiriki, kwa maana haikuwa mwanachama wakati huo. Haya, Patrice Fabrice Ngoma, Chama Clatous, imewekwa ndani kule, Mzamiru pesha mpira juu. Haya, ni kona imewekwa ndani kule. Abdulaziz Makame Bui tayari alikuwa katika njia, ameweka pasi pembeni kule, lakini kama kawaida yao ameshatupa mpira timu ya KVZ. Bado Arsenal umiliki mpira si mzuri. Mohamed Hussein, Freddy, Fabrice Ngoma, Ngoma pesha mpira juu le. Fabrice Ngoma alitaka kumchungulia mlinda mlango RG. Mashabiki wa timu ya Simba hivyo hivyo tena nao wapo katika uwanja huu wa New Amaan Complex, wamekuja kuiangalia timu yao ya Simba. Wapo pia baadhi ya mashabiki wa timu ya KVZ. Wewe ukiona tu fulana nyeupe alafu na rangi za kijani zile, basi ujue huyo ni mshabiki wa timu ya KVZ, kwa maana ndio jezi zao za nyumbani. Lakini uwanja huu wa Amani, moja ya utamaduni wake ni kwamba majukwaa mashabiki wanakaa mchanganyiko. Haya, pasi nzuri kwake Ladack Chasambi, ameweka ndani kule, imekataliwa. Haya, Simba bado wako nayo mali. Rastaman Kibu Dennis anataka kuweka pasi kiufundi lakini imekataa. Imeficha mali. Khalifa Hassan, Abdulaziz Makame Bui hapa yuko nyumbani. Timu ya Simba ni mwajiri wake wa zamani, lakini kwa visiwani Zanzibar, miongoni mwa timu ambayo aliwahi kuitumikia ni timu ya Black Stars. Idi Mgeni amekuwa mkali naye. Mwamuzi anasema mpira wekwe hapa, mali kae hapa hapa. Mwamuzi anasema mpira wekwe hapa na ukuta ukae hapa, shughuli iwe ni hapa na hapa. Katika mpira ni Mohamed Hussein na Clatous Chama. Tuangalie mpira adhabu unaokwenda kupigwa. Nani atapiga mpira huu?
Clatous Chama ameipaisha ile juu. Ni free kick ya pili hiyo ambayo anaipiga Clatous Chama, lakini inashindwa kulenga lango. Mawasiliano pia au mazungumzo yanaonekana hapa kwa walinzi pia wa timu ya KVZ. Haya, Israel Mohamed Hussein ametaka kutoa pasi ya kiufundi Mzamiru, lakini pasi imekataa ile, pasi imempalia. Haya, wanaondoka timu ya KVZ. Hadi muda huu timu ya KVZ bado wamekosa utulivu, kwa maana wanashindwa kupiga pasi hata 10 ambazo zenye kueleweka. Pasi mbili tatu wanaotupa mpira. Bado wana pressure ya mechi, bado wana pressure ya mchezo. Game plan kwa upande wao bado haijakubali. Hakuna mpango ambao unafanya kazi hadi muda huu. Fred Ladack Chasambi, Chama Clatous amekataa. Ibra Sangula mpira ule pale ameutoa nje, ni kona. Kona inakwenda kupigwa kwa upande wa timu ya Simba. Imewekwa moja ndani na Chama amepangwa mlinda mlango Arjif. Vizuri kabisa. Haya, wanaondoka KVZ sasa. Halifa Hassan amepeleka mbele kule kwa Chunga Said, lakini shughuli imekuwa ni ile ile na wameshautupa mpira. Mpira kurushwa, faida kwa Simba. Pembeni kule kwake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein bado yuko na mali. Taratibu kabisa. Zinatafutwa njia. Imewekwa pasi ndefu kule. Ladack Chasambi ameitupa mali, mpira kurushwa. Kurushwa mpira kwake Mzamiru Yasin. Che Malone. Amepewa Mzamiru tena. Amekuwa na utulivu mkubwa katikati. Pasi nzuri kwake Fred! Fred Michael Koublan anaitanguliza Simba, anaiandikia Simba bao la kwanza. Mashabiki ambao walikuwa wamelala sasa wameamka. Si shaka kama ulikuwa na wasiwasi na Fred Michael Koublan, anakwambia hii kazi nilishaizoea, si tu katika visiwa vya Unguja, labda naonyesha makali hata kule bara. Watu wameamka. Pasi nzuri kabisa ambayo aliwekewa na Mzamiru Yasin. Fred Michael Koublan hakufanya makosa, ilikuwa ni hapa na hapa tu, yeye na mlinda mlango Arif Ali Amura anayetanguliza Simba. Simba moja, Simba moja, KVZ 0.
Dakika ya 25
Dakika ya 25 kipindi cha kwanza zimemtosha Fred Michael Koublan kuandikia Simba bao la kwanza baada ya kupokea pasi safi ile pale.
anaipatia
Haya, shughuli ndivyo hivyo tena, bado inaendelea. Si shaka Simba anataka kwenda kuendeleza kumbukumbu zao zile ambazo zipo kwenye vitabu, namna ambavyo Fred mpira aliyopokea hapa na shaka Alifungua jicho vizuri kabisa, kamwangalia tu mlinda mlango mara moja mara mbili, kaweka mali kwenye kimia. Mzamiru Yassin aliweka pasi safi kweli kweli, natukumbusha basi mmoja alikuwa ni Shekhan Rashid mwaka 1998. Clatous Chota Chama pana shaka hawezi kuendelea na mchezo huu, umepata changamoto na ambaye anaonekana kuwa tayari na kuingia uwanjani ni Luis Jose Miquissone. Clatous Chama shughuli yake imeishia hapa. Wengine kwa ambao wamemwona Shekhan wanasema hata nani bwana Clatous Chama afiki viwango vile vya nani bwana Shekhan. Hapo baadhi ya watu ambao wanasema hivi.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka Clatous Chota Chama na anaingia Luis Miquissone, jezi nambari 11.
Sema Shekhan bwana. Haya, mabadiliko hayo, Clatous Chota Chama anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Luis Jose Miquissone. Anaanza pasi pembeni kule. Naondoka nao mpira Ibra Sangula, amepandisha vizuri. Suleiman. Kwa dakika hizi ambazo zimesogea kwa kipindi cha kwanza, timu ya KVZ haijapiga shuti hata moja ambayo limelenga lango. Niwakumbushe tu kwa wale ambao wamelifuatilia hili kombe zamani tokea miaka ile ya 1990, miongoni mwa timu ya Simba ambayo ilifanya vizuri kweli kweli wakati huo. Langoni alikuwepo Idi Shaban Pazi, lakini na Mohamed Mwameja, miongoni mwa mlinda mlango ambaye ana historia nzuri kweli kweli kwa upande wa timu ya Simba, basi ni mlinda mlango Mohamed Mwameja, na alishangara kwa misimu kadhaa kwa kombe hili la Muungano, miongoni mwa mlinda mlango ambaye anakuwa ni kila kweli kweli katika hatua za matuta, basi ni Mohamed Mwameja. Lakini nisimsahau Kasongo wa Thamani, Twaha Hamidu Noriega, lakini nisimsahau pia Fikiri Magoso, rafiki yangu leo bwana, mapema tu tulipiga story nyingi kweli kweli. Fikiri Magoso ambaye alikuwa mlinzi wa kati, lakini nisimsahau John Magero Masatu, miongoni mwa mlinzi wa katikati ambaye alitamba kweli kweli miaka ile ya 1991, miaka ya 90, lakini miongoni mwa kiungo ambaye fundi pia alitamba katika timu ya Simba miaka ile, nisimsahau pia Hussein Aman Masha. Kama wewe umezaliwa miaka 2000 basi kaka tu na kalamu yako na karatasi unaandika andika bwana. Watu wazima ndio tupo hivi tunakukumbusha kumbusha wakina Edward Chumila. Alitamba kweli kweli timu hii ya Simba. Nitakuwa mchoyo nisipomtaja pia Ramadhan Lemi. Imewekwa pasi nzuri kabisa pembeni kule. Gizwa cross ndani kule, kuna mtu ambaye ameunganisha Ladak. Mempinda kwanza amekataa mlinzi wa kati. Anasema ni fair challenge, haiwezi kuwa penalty, mpira kurushwa. Dakika inakwenda ya 40 ya mchezo, dakika 5 tu ndizo ambazo zinatuweka hapa katika uwanja huu. Amekataa kwenye njia, mwamuzi anasema ni foul, haikuwa fair challenge kabisa. Nakumbushwa na rafiki yangu bwana Fikiri Magoso, kaniambia Mwameja wenyewe walikuwa wanamuita Tanzania One. Natukumbusha mbali kweli kweli. Haya, mpira ni free kick. Hakuna kupigwa kwa upande wa timu ya Simba. Ambaye anakwenda kupiga free kick ni Ladak Juma Chasambi. Mohamed Hussein ambaye amepiga kona Imekataa ile. Ilikuwa ni free kick ambayo amekwenda kuunganishwa vizuri kabisa na Kenneth Juma. Mlinda mlango la alikaa vizuri kabisa, akaliokoa bungo lile ambalo limetemwa, au akaiokoa ndonga ile ambayo imepigwa na Kennedy Juma. Mlinzi wa kati ndo ambaye alikwenda kuweka blocking nzuri. Ni kona. Kona wanapata Simba, lakini kuna mtu yupo chini, ni Salum Idrisa Salum. Namuona Esomba Onana ball dancer yuko pale, yuko pia Kalabaka Kikuya, ni kama vile amerudi nyumbani. Ametokea timu ya JKU ukiwa ni msimu wake wa kwanza kwa Simba. Ingizwa cross ndani kule, imekataliwa vizuri kabisa. Ibra Sangula amejikanyaga kanyaga, mlinda mlango ameondosha mpira mmoja tu, kataa kwa kichwa vizuri kabisa. Israel Mwenda amerudisha mali nyuma. Che Malone cheza vizuri kabisa na Kenneth Juma kwa mguu wake wa kushoto, mpira ule pale umefika kwenye miguu ya Fred Michael Kouablan. Kibu Dennis Rastaman ameingiza mali kule, mtu wa mwisho kuugusa mpira ni Salum Idrisa Salum, ni kona, anakwenda kuchonga kona. Ladack Juma Chasambi ingiza cross ndani kule, kataa vizuri kabisa. Ibra Sangula hana kimo kikubwa, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri pia wa kupiga mipira kichwa. Ibra Sangula amekuwa mtata kweli kweli, ametendewa madhambi line 2, kibendera kilikuwa kipo juu, faida kwa upande wa timu ya KVZ. Che Malone, nice control, mali imepoa vizuri. Che Malone ametendewa madhambi na Chunga Saidi Zito. Kumekuwa na combination nzuri kabisa baina ya Kennedy Juma na Che Malone katika safu ile ya ulinzi kwa upande wa timu ya Simba, na Kennedy Juma miongoni mwa sifa yake kubwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, anafanya kazi vizuri tu. Kibu Dennis, Kibu Dennis na mali. Kibu bado amechelewa, ameanza pasi kwake Fabrice Louis Miquissone, Louis Jose kataa ile. Che Malone. Haya, mpira konao timu ya KVZ, Chunga Saidi Zito. Shughuli imekuwa inaishia pale pale tu. Safu ya mwisho kwa upande wa timu ya KVZ ni kama vile haina meno, bado hakuna muunganiko mzuri, bado huo ni mipango, huo ni creativity ya viungo ambao anatengenezwa. Haya, pasi nzuri imepigwa kwake Ladack Chasambi, imemfika ile pale. Haya, Ladak imepokwa mpira kiulaini na Salum Ibra Sangula, nagonga pasi mbili tatu taratibu. Ibra Sangula tena ameukataa mpira vizuri, ako nao tena Salum Idrisa Salum. Mipira mingi imekuwa na afya kwenye miguu ya Chunga Saidi Zito. Haya, Kibu Dennis Rastaman na mpira Che Malone, Ladak ndio tayari umeshaotea. Ni Louis Jose Miquissone huyu ndio ambaye alikuwa tayari ameshaotea, na kikosi cha timu ya KVZ kina wachezaji watatu kutokea timu Mbeya Kwanza, Chunga Saidi Zito, lakini Salum Athamani ametokea Mbeya Kwanza. Salum Dirisa pia ametokea Mbeya Kwanza. Ni wachezaji ambao wanaelewana kweli kweli. Lakini Matias Juliana Cesarian na kijana ambaye amesajiliwa akitokea timu ya Green Warriors. Pana shaka kwenye kumbukumbu zangu pia kwa upande wa timu ya Simba, miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili ni Christopher Alex Masawe ambaye kwa sasa ni marehemu. Alicheza katika timu ya Simba, alikuwa kiungo mzuri sana. Christopher Alex Masawe alikuwa na uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Alitamba kweli kweli katika timu ya Simba miaka ile 2000. Mzamiru Yassin, Ibra Sangula, unakuwa ni mpira kurushwa, wanakwenda kurusha mali Simba. Mohamed Hussein na mpira, Fabrice Ngoma amekuja kukataa kwa namna. Israel ingiza cross ndani kule, ameiunganisha lakini imekataa ile kuunganika vizuri. Simba wanakuja na wamekuwa na wastani mzuri kulifikia lango la timu ya KVZ kipindi hiki cha pili. Wanawapumulia hivi. Haya, KVZ ndivyo hivyo tena. Shughuli kwa upande wao imekuwa nzito. Napokea ujumbe kwa rafiki yangu kutoka Raha Leo Mtwara kule, sio Raha Leo ya Unguja, si za Matipa. Ananiambia niko live bwana, nafuatilia mchezo huu. Namwambia haya, si tupo tunakupa tu ladha hapa mubashara kabisa. Mubashara kabisa. Tuko live katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Lakini visiwani Pemba kule kuna bwana Idirisa shabiki wa Simba, naye anatuambia tupo pande za Jojo Mchanga Mdogo, tunaangalia bwana shughuli inavyokwenda. Hatujakata tamaa na Simba. Haya.
Simba wamefanya mabadiliko ya wachezaji wawili, anatoka Fred Michael na anaingia jezi namba anaingia
Haya. Ni kazi sasa ya Pa Omar Jobe kwenda kutuonyesha kile ambacho labda Fred alituonyesha walau kidogo kwa nusu ya kwanza
jezi namba 2 pamoja na Onana jezi namba 7.
na kwa dakika chache za nusu ya pili. Katikati ya dimba Fabrice Ngoma na mpira. Wapi ataiweka mali, ameweka mali kwake Mohamed Hussein. Onana, Mzamiru Yassin, mwaga barashi upande wa pili kule. Bado kuna mpira Louis Miquissone. Amepokwa mpira Cesarian amepiga pasi ndefu kule, lakini Che Malone tayari yuko mbele ya mpira, rahisi kuweza kuwin. Fabrice Ngoma, Fabrice Namali katikati, Somba Somba Onana, Ngoma tena, Mohamed Hussein. Imetandazwa pasi murua ile pale upande wa pili kwake Israel. Nice control Louis Miquissone. Anikumbusha naye wakati wangu Israeli bana. Mguu wangu ulikuwa na gundi la kutosha tu. Sasa hivi hamna kitu. Haya, Louis Miquissone. Louis Miquissone amebabatiza mpira ule pale. Nice blocking pia ambayo amewekwa na Salum. Louis Miquissone alijaribu kukunjuka, lakini Salum Dirisa Salum alikuwa tayari katika mpira ule. Haya, mpira kurushwa. Kiangalia game plan kwa upande wa timu ya KVZ, safu ya ushambuliaji imekuwa ina rudi rudi nyuma, kuongeza idadi ya ulinzi. Wanaongeza pia idadi kubwa katikati ya dimba, mfumo unabadilika na juu anabaki mtu mmoja tu. 5-4-1. Fabrice Ngoma na mpira, piga pasi ya kiufundi ile. Kisikia pasi kisu, pasi ya kuchinja. Haya, namuona Ali Saleh Ahmed Machupa, mtoto wa mzee Saleh Ahmed Machupa. Huyu na Adeyum Saleh Ahmed Machupa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja bwana, yule nani ambaye alicheza Yanga. Na mzee Ahmed Machupa ni miongoni mwa goalkeeper coach ambao wana uwezo mzuri pia. Wameshaitwa mara kadhaa kwa upande wa timu ya taifa, si tu Zanzibar lakini hata kwa upande wa Tanzania bara kule. Mwanawe yuko hapa, moja mbavu ya kushoto ambayo ana uwezo mzuri, kimo kidogo kidogo tu, lakini uwezo mzuri pia, Ali Saleh Ahmed Machupa. Natukumbusha kina mzee Kachumbari bwana marehema, walikuwa ni walinzi wa kushoto wazuri kweli kweli ambao wamepita visiwani Zanzibar huko. Haya, mpira huko kwake Ayub Lakreb. Ondosha mpira vizuri kabisa. Tola pasa kiufundi ile. Haya, Pao Marijobe ameingiliwa mzima mzima kwenye uvungu wa gari ule. Mpira kurushwa. Bila shaka badiliko anakwenda kufanyika. Ameingia Sabri Dahari, kijana ambaye amepita pia katika timu ya vijana ya KMC, lakini alisajiliwa pia katika timu ya mafunzo, timu ya taifa ya Jang'ombe Kombozi wa Ng'ambo. Amechukua nafasi ya Chunga Said. Lakini Salum Dirisa naye ambaye alikuwa ni mlinzi wa kushoto amekwenda nje, nafasi yake amechukuliwa na Ali Saleh Ahmed Machupa. Lakini Sabri Dahari ambaye amevaa jezi nambari 10 mgongoni ni kijana ambaye ana uwezo mzuri wa ku run na mpira, anatumia mguu wa kushoto, fundi kweli kweli. Wenyewe wanamuita slow but sure, kama Mesut Ozil vile. Si mchezaji ambaye ana kasi sana, lakini mchezaji ambaye ni mzuri kweli kweli, Sabri Dahari. Haya, mpira kurushwa, umewekwa mpira mrefu upande wa pili kule. Haya, somba somba Onana naipaka rangi mali ile pale, amekataa Salum vizuri kabisa, ndio maana akakuita Ramos bwana. Mzee wa kusanuka sanuka na ni mzee wa kuingia kwenye uvungu. Che Malone mekiwa pass tena, Louis Miquissone, Rastaman, Fabrice Ngoma, DJ huyo wa mchezo. Ngoma na chapa mpira vizuri kabisa. Mohamed Hussein mwaga maji ndani kule. Basi wale ambao walikuwa wanafuatilia mashindano haya wakati huo yalikuwa yanarushwa na Radio Zanzibar miaka hiyo ya nyuma. Wakati huo hakuna televisheni. Radio Zanzibar walikuwa wanarusha matangazo ya Kombe la Muungano live kabisa. Haya, hali ya hewa imebadilika. Tukumbuke sasa ni msimu wa mvua, rainy season. Haikuwa katika eneo ambalo lilikuwa ni sahihi. Pasi ilikosa macho Abdulaziz Makame Bui. Imewekwa upande wa pili, Ibra Sangula. Ali Saleh Ahmed Machupa amecheza na Ibra Sangula tena. Mpira kwa nyuma kabisa. Ni Athmane. Amekwenda kutenda madhambi Mohamed Hussein. Damu imemchemka. Haya. Mpira mwamuzi anasema uwekwe chini. Umekuwa mkali kweli kweli Mohamed Hussein. Lakini Khalifa Hassan naye anajaribu kuzungumza zungumza walau kumwambia sio na pressure bwana. Kumwambia unaleta tabu. Tolewa pasi kwenye deep freezer na pa. Haya. Louis Miquissone. Maji yanamwagika. Lakini na mpira kwa timu wa Simba nao wanaumwaga kweli kweli.
Wamekuwa na wastani mzuri wa kumiliki mpira. Mzamiru Yasin, Mzamiru tena, Kibu Dennis, Israel Rastaman, Kibu Dennis na mpira. Kibu Dennis piga kwa mguu wa kushoto, mpira umekataa ule, umekwenda nje, mpira umekula nyoya. Mtu wa mpira ni rana mzuri na uwezo mzuri pia kutengeneza mashambulizi na kuongeza kasi. Ngoma Sabri Dahari anamwaga marashi pale kama Zizu. Mkono wa pili pasi kwake Ali Saleh Ahmed, naingia kwenye uvungu wa Israel. Yeye ndo amekuwa mtu wa mwisho kuwini mpira vizuri. Tackling imekubali. Louis Miquissone na Mali. Louis Miquissone ametoa pasi. Paul Job. Paul Job. Israel. Mzamiru Yasin. Israel tena. Taratibu pasi zinapigwa na zinapigika. Kennedy Juma, Mohamed Hussein. Somba Somba Onana. Moja sifa yake ni kupaka rangi mpira, kukupa burudani. Sabri Dahari. Suleiman. Na utupa mpira. Mpira kwa nyuma tena. Dakika zinakimbia kimbia, mambo ni 1-0. Kombe la Muungano ndivyo hivyo tena limetuleta hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex, miongoni mwa uwanja ambao umezingatia viwango vya kimataifa. Somba Somba Onana na Mali katikati, bado yuko nayo, ametendewa madhambi na Mali. Mwamuzi anasema iwekwe chini, Mali iwepo katikati. Alitendewa madhambi Somba Somba Onana, si shaka mwamuzi anasema mpira uwekwe katikati. Ameshaanza mpira timu ya Simba, imewekwa pasi, Abu amehususa mpira, Salum Gado, Salum Ramos yule, Suleiman, mambo amekuwa mengi, ameutupa mpira. Somba Somba Onana na mpira, Ayub Lakrebe ameweka pasi nzuri kwake Pao Marijobe, lakini hivyo hivyo tena Ibra Sangula alikuwa mbele ya mpira na ametendewa madhambi. Mabadiliko anakwenda kufanyika, anaingia Sale Kalabaka Kikuya, wengine wanamtamka Sale Kalabaka Kikuya, kijana ambaye amesajiliwa akitokea timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU.
Simba anatoka Kibu
Ana uwezo mzuri sana wa kucheza kama wingi ya kulia, wingi ya kushoto.
Mzamiru Yassin
Ana uwezo pia kucheza kama mlinzi wa kushoto pia. Sale Kikuya ni mchezaji ambaye ana kasi, si shaka ataongeza kasi ya mashambulizi kwa upande wa timu ya Simba.
namba 23 25.
Anakwenda nje pia Mzamiru Yasin anachukua nafasi Khamis Abdallah Riziki.
Mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa timu ya Simba yameshafanyika. Haya, mwanzo mpira ule pale, Cesarian Matias Julian, pasi refu lakini imekosa macho, hakuna mtu. Niwakumbushe tu kama nilivyokuambieni hapo awali, miongoni mwa timu ambayo Simba kikosi nilikitaja kile 1991 92 ambacho kilifanya vizuri pia, ndio miongoni mwa kikosi ambacho pia kinaingia kwenye kumbukumbu mbaya pia kwa upande wa historia ya timu ya Simba. Mwaka 1992 timu ya Simba iliacha wachezaji wengi kweli kweli. Miongoni mwa wachezaji ambao waliachwa na timu ya Simba, miongoni mwao ni Twaha Hamidu, marehemu Idi Suleiman, Bakari Idi, lakini pia Hamis Gaga. Lakini wakina Hamis Gaga baada ya kuachwa na timu ya Simba, wao wakaelekea Yanga. Miongoni mwa historia ambayo
Abdulaziz Makame Nuri ametoka bench kwa upande wa KVZ, nafasi yake inachukuliwa na David Joseph anamwondolea dakika 28.
inaishi pia kwenye nani bana, historia ya timu ya Simba. Wakina Mzee Zamoni Mogela walileta mgomo hapa. Ukiwafuata wazee wale wa Simba watakuhadithia hii story ya miaka ile ya nyuma. Umepigwa mpira na Cesarian. Kona. Kona. Imewekwa cross ndani kataile. Na ni wakumbushe pia Alisa Louis Miquissone, Fabrice Ngoma umewekwa mpira kwake Mohamed Hussein, Hamis Riziki, mpira kwa nyuma kabisa, Che Malone. Taratibu anaondoka timu ya Simba. Louis Miquissone, Louis tena Israel, Che Malone ameswitch play upande wa pili, Somba Somba na mali imepoa ile, imeutii mguu. Hamis Riziki, Louis Miquissone, Fabrice Ngoma. Simba kama hapo mazoezi tu, wanamiliki wao, wanacheza wao, wanafika wao. Lakini head coach Ali Mohamed Ameri naye anatoa maelekezo mara kwa mara. Uzuri wa timu ya KVZ hawajafunguka moja kwa moja, kwa maana ya wanapopoteza tu mpira idadi yao katika eneo lao la kwanza, kwa maana eneo la ulinzi wanakuwa na idadi kubwa kweli kweli. Ndio maana mara kadhaa tumemwona Suleiman ambaye ni mshambuliaji amekuwa akirudi chini. Haya, Suleiman na Che Malone. Che Malone ameopoka mpira kiulaini kabisa. Anamwambia Suleiman, wewe ni mtoto mdogo tu. Mpira kurushwa. Mpira kurushwa. Faida ya mpira huwa kurushwa ni kwa upande wa timu ya Simba. Amesharusha Israel. Che Malone. Hamis Riziki ameutupa mpira. Suleiman. Sabi Dahari. Wakona kurusha mpira tena ya timu ya Simba. Hapana shaka timu ya KVZ ni kama vile hakuna mpango ambao kwa upande wao unakubali, na timu ya Simba nao bado eneo lao la mwisho wamekuwa wakipata tabu. Hamis nyuma kabisa kwake Ayub Lakreb, Mali iko mbele kule. Israel Kalabaka Kikuya. Haya, Palmer Jobe, Louis Miquissone nyaka mlinda mlango vizuri kabisa, ameukataa mpira ule pale. Haya, Israel tena. Sale Kikuya, Fabrice Ngoma, Sale Karabaka Kikuya ndo ambaye amekuwa ni mtu wa mwisho kuugusa mpira na ni goal kick. Louis Miquissone yupo chini. Hapana shaka alipata ruba, charging ilifanywa nzuri kabisa ya kwenda kuzuia makali yake yale.
Tazama mpira aliokewa na Pa Omar Jobe, lakini Ibra Sangula kwenda kuhakikisha kwamba na kwenda kufanya ulinzi hadi dakika ya mwisho, hadi tonye la mwisho. Tabasomba Onana upande wa pili kule, Ali Saleh Ahmed, Ibra Sangula yeye na Pa Omar Jobe, Mtoa nje mwenyewe Ibra Sangula. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Pa Omar Jobe alijaribu kwenda kufanya tight marking. Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho Pa Omar Jobe amekuwa kikionyesha hapa kwa kipindi hiki cha pili ambacho ameingia, anafanya high pressing,
90.
kwa maana anaanza kukabia juu kule.
Kesho itakuwa ni zamu ya Azam dhidi ya
Na madakika za kuongezwa ni dakika 5 ndizo ambazo zitatubakisha katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Simba wakiwa na bao moja, KVZ wakiwa na 0 yao. Hatua ya nusu fainali, mchezo mmoja mmoja, ukipata ushindi tu unakwenda katika hatua fainali.
Kwa man of the match ama mchezaji bora katika mchezo huu ambaye atakabidhiwa Simba Tanzania
Che Malone, Ali Saleh Ahmed amekuja kuichukua mali. Cesalian ameswitch play upande wa pili. Soma soma na kwenye defreezer, mali imepoa vizuri kabisa. Haya, anajaribu kuondoka nao na kufanya running ya mali pale. Pao Marijobe amewekewa mpira mzuri kabisa huu, lakini anaambiwa tayari umeshaotea na line 2. Kibendera kipo juu kile kinapepea pepea.
jezi nambari kwa KVZ Salum Athmani
Mwamuzi kutokea visiwani Zanzibar huyo
onyesha nidhamu katika mchezo huu atapata shilingi 200,000 kutoka City College of Health campus ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Ali Ahmad Mbwana.
Wakati huo kuna funguo zimeokotwa kwa yote ambaye amepoteza
Tazama pasi ambayo aliwekewa Pa Omar Jobe na Somba Somba Onana, lakini Pa Omar Jobe akaambiwa ndivyo hivyo tena, ulishaweka kibanda na ukasahau kwamba sasa ni kipindi cha mvua, kwa kibanda chako ni cha udongo, kitaanguka tu.
afike kwa ajili ya
Louis Miquissone, Kalabaka Kikuya, cheza mpira vizuri kabisa na Che Malone, ukuta wa Eriko, Mohamed Hussein, Somba Somba Onana, Menzio mpira ule pale katikati pa Omar Jobe, napiga pasi ndefu kule, ondoka nayo Mali. Gabi Joseph ametenda madhambi. Fabrice Ngoma anakwenda kupewa straight yellow card. Mohamed Hussein imewekwa pasi mbele kule, Pao Omar Jobe. Haya, nafasi hiyo, Ibra Sangula amemweka chini Pao Omar Jobe. Mwamuzi anasema nini? Koja penalty, koja penalty. Haikuwa fair challenge kwa Ibra Sangula, kwa maana ya ilikuwa ni moja kwa moja. Ibra Sangula kaenda kula naye sani moja, Pao Omar Jobe akamwangusha chini. Tazama vile alivyoanguka mzima mzima. Penalty. Ah! Pao Omar Jobe. Pa Omar Jobe, kama ulikuwa na wasiwasi naye labda hatafanya kitu, basi amesababisha penalty hapa katika kombe hili la Muungano. Tazama mpira ule pale, Ibra Sangula alikuwa na mambo mengi kweli kweli, akaenda kumwangusha Pa Omar Jobe, akatumia advantage vizuri kabisa. Penalty. Nani ambaye anakwenda kuipiga penalty hiyo? Baki hapo hapo kuangalia shughuli hii. Mwamuzi anasema mali yuko hapa, Arjifo anapiga piga soga za hapa na pale, lakini Amina Samuel anamwambia mimi nimeshaamua mkojo penalty. Benchikha naye ndevu nyeupe nyeupe zile, upawa mbali wa mtu mzima, anaonyesha ishara kwamba kuna mtu anasema asipige penalty huyo. Kuna mtu anamkatalia asipige mkojo penalty. Haya, Somba Somba ndo ambaye yupo kwenye Kisanduku. Haya, Onana ameambiwa asipige penalty na Benchikha. Haya, amesikiliza maamuzi yale. Niliona tu ishara. Si watu wa football tunajua, ukiona tu ishara unajua hapa naambiwa nini. Sasa kama sio mtu wa football unakuwa huelewi. Ambaye anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ni Israel Mwenda. Haya, 1 2 3, Israel Mwenda. Israel Mwenda! Bao la pili kwa Simba. Bao la pili kwa Simba. Simba wanapiga pale pale ambapo walipiga awali. Na waona mashabiki nao wamefurahi, wanasema shughuli tumemaliza.
Simba wanapata goli kwa njia ya penalti iliyofungwa na
Mzee wa lete mzungu namuona pia. Mzee wa maneno milioni yuko pia. Angalia mpira ulivyopigwa ule, penalty ya kiufundi kabisa. RGF alishindwa kufika kule.
wa waziri wa habari, vijana,
Kulikuwa ni mbali, eneo gumu kabisa, mfano wa kule ambapo kuku anataga mayai ndipo ambapo mpira ulikwenda.
nusu fainali ya kwanza hii michuano ya
Simba 2, Simba 2, KVZ 0.
inazinduliwa tena.
Napokea ujumbe hapa, naambiwa watu wangu wa Tua Ngoma stendi pale wamefurahi kweli kweli, wanaangalia mchezo huu live, na dakika 90 za mchezo zimetamatika. Zimetamatika huku Simba wakiondoka na ushindi wa mabao 2-0 hatua ya nusu fainali kombe la Muungano. Baada ya miaka 20 kupita, tumerudi tena hapa katika uwanja wa New Amaan Complex. Hapana shaka mali ilikuwa ni safi kabisa,